Tanzania wangu ni muungano wetu, na tofauti zetu zisibadilike tu.
Wilaya ya Kilolo ipo mkoani Iringa, kusini mwa Tanzania. Katika nyanda za juu zenye uoto wa asili na ardhi yenye rutuba. Ardhi hii imebeba historia ya kilimo kwa vizazi na vizazi. Katika kijiji cha Kitelewasi, kilimo si shughuli tu ya maisha. Ni urithi, ni utambulisho na ni tumaini la kesho. Na leo ndani ya ardhi hii, hadithi mpya inaandikwa hapa. Ni hadithi ya Joseph Mwakyusa, kijana msomi mwenye shahada ya ugavi kutoka Chuo Kikuu cha Iringa, aliyepata ajira rasmi, lakini akachagua njia tofauti. Mwaka 2019 alifanya uamuzi wa kipekee, kuacha ajira na kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa wengi, huu ulikuwa ni uamuzi mgumu, lakini kwake ulikuwa mwanzo wa mabadiliko ya kweli ya maisha.
Nilivyojiunga kwenye Jeshi la Kujenga Taifa, nilijifunza mambo mbalimbali ikiwemo na kilimo. Maana ili uweze kuishi jeshini lazima uwe na kitengo. Bila kitengo maisha ya jeshi yanakuwa ni magumu sana. Na katika maisha yangu ya kutafuta vitengo nikajikuta nimeingia kwenye kitengo cha kilimo. Na bahati nzuri au mbaya nikapewa uwenyekiti au ukuu wa hicho kitengo. Nakumbuka nilipewa uwanja ukiwa ni mchanga. Sijai kufanya kilimo maishani mwangu, sijatokea familia yenye kilimo.
Alijifunza kwa vitendo: kupanda, kupalilia, kuvuna, lakini zaidi ya yote alijifunza maisha.
Nilipokabidhiwa ile ardhi alafu nikaambiwa niozeshe udongo mpaka nakuja kupanda na kuanza kuvuna. Sikudhani kama ni kitu ambacho kilikuwa kinawezekana. Lakini kupitia safari ile ilinijenga na kuamini katika kilimo. Lakini licha ya hapo nilikuwa na kamanda kikosi wangu, alikuwa anaitwa Afande Kukula. Kila siku asubuhi alikuwa anakuja bustanini. Akifika bustanini alikuwa lazima aniambie, kwa nini unawaza ajira? Kwa nini usione kama ni fursa? Ile kitu ilinijenga. Nikajikuta sasa na mimi na washawishi wale tuliokuwa tumewakuta kaka zetu, ilikuwa ni OP Melelani. Nikawa naambia kwa nini msiwaze kujiajiri kwenye kilimo mpaka msubiri ajira? Kwa hiyo ikawa ndo kitu ambacho nakizungumza na mimi. Kama mimi nilivyopewa huku na mimi nikawa nazungumzia wengine. Kwa ile kitu ikanijenga, na kwa muda ule ambao nilikaa jeshini kuanzia mwaka 2019 mpaka 2021, ikawa sasa ndo maisha yangu kwamba lazima nitamka asubuhi nitaenda bustanini, nitaenda kuhudumia bustani.
Ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa, vijana hujengwa katika misingi mitatu: uzalendo, uzalishaji mali na ulinzi wa taifa. Joseph alipata yote hayo. Akapata nidhamu, akapata uthubutu na uwezo wa kukabiliana na changamoto zozote zitakazokuja mbele yake.
Cha kwanza ambacho nilijifunza jeshini ni kuishi bila kuwa na matabaka. Aidha umetoka familia ya juu au familia ya chini, wote mtaishi kwa level moja. Lakini kingine ilinifundisha kunyumbulika. Maisha ya jeshini sio marahisi, ila ni marahisi endapo utafata kile wanachokufundisha wao, kwa sababu kila kitu jeshini ni funzo. Kwa hiyo ile hali ya kubadilika kutokana na wakati, ile kitu imenisaidia sana kwenye maisha yangu. Imenisaidia hata kuovercome Changamoto ninazokutana nazo. Inanisaidia kujua saizi na changamoto hii lazima niende kutokana na ile changamoto ilivyo. Nisikae na ile stagnant mindset ya kusema tu kwamba maisha ndo yako hivi. Ule unyumbulifu. Lakini kingine nidhamu. Imenisaidia sana kwenye swala zima la nidhamu. Kujua kwamba natakiwa nifanye nini, kwa wakati gani, niwe wapi. Hiyo kitu imenijenga sana. Hata wale ambao niliwaacha kabla ya kwenda jeshini na nilivyorudi, wao wenyewe wamekuwa mashuhuda wa hicho kitu na wamekuwa wakikizungumza sana. Unajua unapofikia hata mzazi anakuambia wewe ulienda jeshi. Inamaanisha kuna kitu ambacho amekiona kwako umebadilika.
Alipomaliza mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa, alirejea Kitelewasi. Hakurudi kama mtafutaji wa ajira. Safari hii alirudi kama mzalishaji. Alichagua kilimo hai, kilimo kinachohifadhi afya ya udongo, kulinda mazingira na kutoa chakula salama kwa jamii.
Jeshi imenisaidia kukijua kilimo kwa vitendo, sio kwa maneno, kwa vitendo. Kwa hiyo kitu imenisaidia hata mimi leo nikiwa field na apply kile ambacho nimejifunza kule. Awali nilikuwa nafanya kilimo cha kutumia madawa, lakini sasa hivi nimetransform kutoka kwenye kilimo cha kutumia madawa nafanya kilimo hai. Na kuhama ilitokana na, cha kwanza ni ongezeko la magonjwa yanayotokana na ulaji wa vyakula vyenye sumu ambazo zinatoka katika mbolea na madawa ya dukani. Mfano rahisi kwa Tanzania sasa hivi kuna takwimu za kila mwaka wagonjwa wa kansa wasiopungua 40,000. Katika wagonjwa hao 30% ni kansa inayotokana na vyakula vyenye sumu. Kwa ile kitu ilinipelekea pia kuona fursa katika upande mwingine. Lakini pia uhitaji wa vyakula vinavyotokana na kilimo hai umekuwa mkubwa. Tunazunguka kwenye mahoteli, tunazunguka kwenye migahawa, kila mtu analalamika kwamba mboga zinakosa ladha, mboga ukila zinakuwa zina ladha fulani. Ile kitu ikanipelekea pia kuona fursa katika hiyo. Lakini pia JKT sisi hatukufanya kilimo cha madawa. Kilimo cha madawa mimi nimekutana nacho mtaani.
Katika muktadha wa Dira ya Taifa ya 2050, kilimo cha aina hii ni msingi wa uchumi endelevu. Ni kilimo kinachozalisha bila kuharibu rasilimali ya kesho. Joseph amejenga kitalu nyumba. Ameweka mifumo ya maji na kujenga bwawa lenye uwezo wa kuhifadhi maji ya kutosha kwa uzalishaji. Hii si juhudi ya kawaida. Ni uwekezaji wa maarifa na maono ya kweli katika kujenga nchi kupitia vijana.
Kama nilivyosema hapo awali nilikuwa nafanya kilimo cha kutumia madawa. Sasa hivi situmii madawa. Sheria zetu za Tanzania, ili uweze kutransform kutoka kwenye kilimo cha madawa kwenda kwenye kilimo ambacho hakitumii madawa, ni lazima upumzishe shamba lako kwa mwaka mzima. Ndio hapo utakapoanza kulima. Kwa hiyo tutaanza kufanya kilimo, lakini pia tutawaita, kuna watu wanaitwa TOAM, hao wanashughulika na kutoa certification ya kilimo hai. Watakuja kutukagua ili kuendelea na process zingine za kupata certificate.
Kama Waswahili wanavyosema, ili uende mbali nenda na wenzako. Joseph ameajiri vijana, ametengeneza fursa kwa vijana na amekuwa sehemu ya suluhisho la ajira katika jamii.
Kilimo nimejifunzia Katoro. Make ni mkoa wa Geita ila kwetu ni Katoro, nimejifunzia kilimo Katoro. Ndio nikaja huku Iringa kujifunzia tena kazi huku, ndio tunapiga kazi ya mboga mboga hapa. Sasa hivi hapa tunaandaa ili tulime pilipili hoho.
Nani alikwambia kwamba Iringa kuna ajira?
Kuna mtu aliniunganisha huku, kuna nani huyu nani Jose, huyu ndio bosi wetu Jose, ndio akatuajiri. Tumeanza mwezi wa kwanza hadi sasa hivi tuko naye.
Umejifunza nini kutoka kwa Joseph?
Kwa Jose tumejifunza kama kilimo cha mboga mboga, kuna utaalamu mwingine ametufunza hapa kama wa kuweka drip kwetu waziko. Si unaona? Hapa kitu tumejifunza mengi tu hapa.
Ushauri wako kwa vijana ambao wako mtaani wanasema hakuna ajira, jamani hakuna ajira.
Mi lazima niwashauri kwamba lazima ajira zipo, sio kwamba ajira hazipo, ajira zipo. Mimi nawashauri vijana wenzangu, jameni Iringa kuna ajira tena kazi nzuri tu. Kuna mabosi ambao hawasumbui kama wakina Jose hapa. Sasa hapa ndio maana sisi Tuko kwenye kazi hapa, tunafanya kazi kulima kama pilipili hoho hivi.
Kuliko kukaa mtaani, bora uingie shambani.
Bora uingie shambani, maana mitaani hakuna faida.
Lakini kwake hii si mwisho, ni mwanzo. Ndoto yake ni kupanua kilimo chake katika hekari zote 8 anazomiliki, kuajiri vijana wengi zaidi, na zaidi ya yote kuanzisha kituo cha kisasa cha mafunzo ya kilimo hai ili kuwapa vijana maarifa bure kama yeye alivyoyapata ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa. Kwake Joseph ni ndoto ya kuzaa kizazi kipya cha wazalishaji.
JKT fursa ni nyingi, kwa sababu unapojiunga JKT utajifunza ulinzi, utajifunza ufugaji, utajifunza kilimo. Sasa tusiangalie upande mmoja wa ajira. JKT ya ajiri. Kwa kama ya ajiri maana yake kuna kitu ambacho inakufunza nje ya ajira. Kwa hiyo ni kuona fursa, katika namna nyingine. Tusiangalie tu ajira, tubadilishe mitazamo yetu. Fursa zipo nyingi. Kuna watu mimi ambao nawafahamu wamefanya ufugaji kutokea JKT. Kuna watu nawafahamu wanafanya kilimo kutokea JKT.
Kwa upande wa nchi, Jeshi la Kujenga Taifa linaendelea kuwa muhimili muhimu wa maendeleo ya kiuchumi.
Mimi katika historia ya JKT nilipita JKT katika kikosi cha Mafinga KJ 841. Baada ya hapo, baada ya miezi mitatu nikahamishiwa Itende JKT 844. Katika historia ya JKT kwa kweli nilinufaika sana mimi binafsi. Kwanza iliniimarisha ukakamavu, lakini pili utii, tatu uzalendo. Uzalendo. Kwa hiyo katika operation ya Kambarage mwaka 1990 hadi 91 tuliweza kufanikiwa kupata hayo mafunzo ambayo yalichukua mwaka mzima kuanzia mwezi wa 6 90 hadi mwezi wa 7 91. Tulivyomaliza pale tulienda kufanya kazi. Mimi kama mwalimu nilipangwa Njombe, nilienda kufundisha. Nimefika pale sina chochote wala kitanda wala nini, lakini shule nimekabidhiwa pale kwenda kufundisha. Kupitia yale mafunzo yalinisaidia uvumilivu. Nilikuwa natandika mkeka na lala, naamka alfajiri nakimbiza watoto mchaka mchaka nikiwa kakamavu kupitia hayo mafunzo. Sasa kupitia yale mafunzo kwa kweli, kutokana na kujifunza mambo mengi mazuri, mpaka sasa mimi watoto wangu watatu wote wamepita JKT. Tena mmoja alipitia JKT akaamua kujiunga na jeshi moja kwa moja, ni luteni, anaitwa Clinton Onesmo Simime, yuko Navy Dar es Salaam. Lakini wa pili ni mwalimu anaitwa Nelson Simime, naye nilimwambia bwana, lazima ujiunge na JKT. Lakini huyu watatu wa kike naye ni yupo mambo ya medical, mambo ya afya, na alipitia huko. Sasa katika wale watoto wote waliopita JKT nikilinganisha na wale ambao hawajapita kabisa, tofauti ni kubwa sana.
Hawa watoto waliopita JKT kwanza hawadeki, yani muda wote wako shapu, yani wamejifunza ukakamavu, uvumilivu na kufanya kazi kwa bidii.
Kupitia mageuzi ya kimkakati ya kilimo, mifugo na uvuvi, Jeshi la Kujenga Taifa limefanikisha skimu kubwa ya umwagiliaji Chita, uzalishaji wa mpunga na mahindi kwa tija kubwa, ufugaji wa kisasa wa samaki na matumizi ya mitambo ya kisasa ya kilimo.
Kama majukumu ya Jeshi la Kujenga Taifa yanavyojieleza, malezi ya vijana, uzalishaji mali pamoja na ulinzi wa taifa. Katika kutekeleza majukumu hayo muhimu ya Jeshi la Kujenga Taifa, serikali hii imeweza kuchangia kwanza kibajeti kwa namna ambavyo Jeshi la Kujenga Taifa limeweza kuwasilisha bajeti zake ambazo niseme kwa kiasi cha 100% serikali imeweza kutupatia kama ambavyo tumeweza kuomba. Na niseme tu kwamba kuna mafanikio makubwa sana. Eneo la kwanza ni kuhusiana na vijana ambao wamelelewa kuanzia lile kundi la lazima ambalo limezoeleka kama kundi la mujibu wa sheria, wale vijana wetu wanaomaliza kidato cha sita, kwani tumepata mrejesho kutoka katika vyuo vikuu ambavyo vijana hawa wamekwenda kusoma. Kiukweli walimu wa vile vyuo wanasema vijana hawa wana nidhamu ya hali ya juu, lakini pia vile vile wanajua nini wanakwenda kukifanya pale chuoni, na wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wanasimama vyema katika kulitetea taifa lao. Lakini pia hata kwa wale vijana ambao hawakubahatika kwenda kuendelea na elimu ya juu, wamerudi nyumbani, wameweza kutoa ushirikiano mkubwa sana katika jamii yao, ikiwa ni kuweza kusaidia kazi mbalimbali pale nyumbani. Tunajua Watanzania wamejikita katika shughuli za kilimo, shughuli za ufugaji, uvuvi, lakini pia hata biashara mbalimbali. Kwa hiyo vijana hawa wamekwenda kuwa msaada mkubwa sana huko katika familia zao na katika jamii zao.
Pia Jeshi la Kujenga Taifa limeimarisha ushirikiano na taasisi za utafiti kama Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI ili kuhakikisha vijana wanapata maarifa na ujuzi wa kisasa katika uzalishaji unaotegemea sayansi na teknolojia. Haya yote ni utekelezaji wa vitendo wa Dira ya Tanzania ya 2050, kujenga uchumi imara na uzalishaji unaoongozwa na nguvu kazi za vijana. Na Joseph Mwakyusa ni zao la mfumo huo. Huu ni ushahidi hai kwamba uwekezaji kwa vijana una matokeo chanya kwa taifa.
Kwa hiyo ningetoa wito hata kwa wazazi wenzangu wengine, ikiwezekana watoto wanapomaliza kidato cha sita, cha nne, zikitokea nafasi za JKT wajiunge, wawapeleke watoto huko, waende JKT bila kusikiliza maneno ya mitaani yanayokatisha tamaa kwamba JKT kuna mateso, JKT kuna hili. Wao waende JKT, watajifunza kule. JKT ni kuzuri. Yaani hata leo umri wangu ungelikuwa unaruhusu, ningeomba niingie JKT. Kwa hiyo naomba vijana wajiunge na JKT bila shida.
Katika kijiji hiki kidogo cha Kitelewasi tunaiona picha kubwa ya Tanzania, taifa linalojengwa na vijana wake, taifa linaloamini katika kazi na taifa linalotumia maarifa na ujuzi kubadilisha maisha ya wananchi wake.
Kwa mimi wito wangu kwa vijana, tuangalie fursa zile ambazo tunakutana nazo tukiwa JKT. Kama umefundishwa kushona, basi angalia namna gani unaweza kuibadilisha ile kazi ya kushona kuwa pesa. Ulifundishwa uvuvi, angalia namna gani unaweza kubadilisha ule uvuvi kuwa pesa. Ulifundishwa kutengeneza bahasha, angalia namna gani unaweza kubadilisha ile kutoka kwenye kuwa bahasha mpaka iwe fedha. Tubebe haya maono kwa ajili ya kuijenga nchi yetu, kwa ajili ya kutengeneza kwa vizazi vinavyokuja, kwa sababu yale mafunzo kule ni mafunzo ambayo kama kijana tulikuwa tunayahitaji. Tulikuwa tunahitaji Na tushukuru Mungu tuliyapata. Sasa tutoke katika kuona kukosoa na tuangalie fursa ambazo zetu tunakutana nazo kule.
Kuelekea 2050, Tanzania haitajengwa na rasilimali zake pekee. Itajengwa na vijana wake. Vijana wanaochagua kufanya kazi kwa bidii na kwa uzalendo. Uzalendo si kauli. Uzalendo ni kazi.